Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Habari ndugu mgombea nafasi ya katibu wa CHAKUHAWATA Taifa katika uchaguzi uliopita, ndugu walimu wanachama wa CHAKUHAWATA, itifaki imezingatiwa. Nimekuja mbele yenu waandishi wa habari na walimu kwa ujumla wa Tanzania waweze kupata habari kuhusu upingaji wa matokeo ya uchaguzi wa CHAKUHAWATA katika uchaguzi uliofanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 mjini Tanga. Ndugu waandishi wa habari, tumesimama mbele yenu hapa nikiwa na mwenzangu Mr. Nyagawa ambaye katika uchaguzi uliofanyika yeye alisimama kama mgombea wa nafasi ya katibu mkuu taifa wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania. Tumeamua kuja mbele ya vyombo vya habari kutoa malalamiko yetu ya kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024 mjini Tanga kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza inayotufanya tupinge matokeo ya uchaguzi ni kwamba utaratibu mzima wa uchaguzi ulikuwa batili. Kimsingi, kwa mujibu wa katiba yetu ya CHAKUHAWATA toleo la mwaka 2015 pamoja na kanuni yake ya mwaka 2015 imeeleza wazi kuwa uchaguzi wa CHAKUHAWATA utasimamiwa na wasimamizi wa uchaguzi watatu ambao kimsingi wameteuliwa na kamati tendaji taifa. Lakini katika uchaguzi wa CHAKUHAWATA tuliofanya mjini Tanga, hao wasimamizi wa uchaguzi hawakuweza kushirikishwa katika jambo lolote. Kwa tunapinga haya matokeo kwa sababu utaratibu haukusimamiwa na kamati ya uchaguzi, utaratibu wa kupiga kura haukusimamiwa na kamati ya uchaguzi, utaratibu wa kuhesabu kura, utaratibu wa kutangaza matokeo ulisimamiwa na mwenyekiti wa muda wa mkutano mkuu wa CHAKUHAWATA uliofanyika tarehe hiyo badala ya kusimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Vile vile tunapinga haya matokeo kwa sababu aliyetakiwa kutangaza yale matokeo, aliyetakiwa kutangaza, aliyetakiwa kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi alikuwa ni msimamizi wa uchaguzi. Badala yake mwenyekiti wa CHAKUHAWATA wa ule mkutano aliyeteuliwa kwa muda ndiye aliyefanya kazi ile, na matokeo ya uchaguzi yalitangazwa na kamishna wa kazi Madam Mwinuka badala ya msimamizi wa uchaguzi. Hii hapa wanakuwa wamekiuka kifungu cha wanakuwa wamekiuka kanuni zetu za uchaguzi ya mwaka 2015 ibara ya 7 kifungu cha 9 kinasema hivi: kamati tendaji ya juu itateua wasimamizi watatu wa uchaguzi na kusimamia uchaguzi. Kwa tunapinga kwa sababu kanuni zilikiukwa. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, tunapinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku hiyo kwa sababu mgombea wa nafasi ya uweka hazina ambaye kimsingi ndio aliyeshinda katika uchaguzi ule alikuwa sio mwanachama halali wa CHAKUHAWATA kwa sababu hajalipa ada ya wanachama kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Pia tunapinga yale matokeo kwa sababu huyu mweka hazina ndugu Elias Chanda Kifumu Akiwa katika ukumbi wa mkutano aliendelea kufanya majukumu yake ya kawaida ya uweka hazina ya kuwalipa watu fedha ndani ya ukumbi wa mkutano wa uchaguzi. Hii ina maana kuwa uchaguzi ulikuwa unaendelea, tupo katika chumba cha uchaguzi, mmoja ya mgombea na yeye aliingia mle akawa anagawa fedha. Kwa hivi viashiria vinakwenda kinyume na kanuni za CHAKUHAWATA toleo la kwanza la mwaka 2015 ibara ya 7 kifungu cha 8 kinapinga masuala ya rushwa ndani ya chumba cha uchaguzi.
Karibu, karibu.
Kwa majina ninaitwa Hilary Mwingila, ni mwanachama wa CHAKUHAWATA. Kwa namna ambavyo viongozi wangu wamezungumza, nimewasikia na nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo ni bla bla havifai. Kwa hiyo kutokana na bla bla hizi, mimi kwa upande wangu, endapo haki haitotendeka, basi nitarudi kwenye chama changu cha awali CWT, kwa sababu nimegundua chama kile mwanzoni kulikuwa na migogoro, lakini kwa sasa hakuna migogoro, kwa kuwa baadhi ya watu ndio walikuwa wanaweza kujaribu, lakini kwa sasa hawapo. Hivyo nimekuja kugundua huku nilikokuja kumeanza kuwa na mkanganyiko asubuhi na mapema sana. Kwa hivyo badala ya kutetea haki zangu, ninaona pia haki zangu zitapotea. Kwa hiyo mimi nitajiondoa hiki chama endapo maamuzi waliozungumza viongozi wangu yasipofanyiwa kazi. Na hata wenzangu ambao nimekuja nao ninawashauri kama watanisikiliza wafate mawazo yangu ili tusiingie kwenye kupunjwa haki zetu. Asante.